Mtazamaji wa Tanganyika TV, bado tupo mtaani kwetu, kipindi ni hapa na pale, na leo tutakwenda kuzungumza baadhi ya mengi na tutafanya vingi kwa siku ya leo. Kama unavyoona, tumepata kutembelea chuo aidha shule la msingi la ambalo linaitwa Leruso. Hapo tutakwenda kuzungumza mengi na kiongozi wa shule hili ili kujua kipi ambacho kinaendelea na elimu ipi bora ambayo watoto wanazidi kufaidi. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, leo tumeamua kutembelea shule la msingi ambalo linaitwa Leruso, na hapa nipo kwenye ofisi kuu ya kiongozi wa shule hili. Mengi na zaidi utakwenda kumsikia mwenyewe atakapojitambulisha na atazungumzia mengi kuhusu shule hili la Leruso.
Mimi naitwa kwa jina la Tuminabi Tumeza EMILE. Mimi ni kiongozi wa masomo hili Complexe Scolaire Leruso.
Kwenda kwa historia fupi ya shule hili, tulitaka kujua ilianza mwaka gani
Shule hili ilianza mu 2000 ndio ilianza kuanza masomo ya Complexe Scolaire Leruso.
mpaka sasa hivi ni shule la serikali aidha ni shule la mtu binafsi?
Hili ni shule la mtu binafsi.
Ndio, huenda watazamaji wangependa kujua walimu hapa, kwa mfano kuhusu elimu tosha ambayo wanafunzi wanapata kujipatia, sijui ni inaanza kuanzia somo la kwanza hadi somo la ngapi?
Mbo ili masomo inaanza kuanzia somo la kwanza hadi somo la sita, lakini ku arete tunaanzia ku maternelle mpaka ku 6e des humanités, lakini kufatana na kukosa wanafunzi ndio maana tunaanzia somo la kwanza hadi somo la sita.
Na nikizingatia mheshimiwa kiongozi wa shule ya Leruso, kama ulivyosema sasa hivi shule lina takriban miaka 20 toka mwaka 2000 mpaka sasa hivi ni miaka 20 shule linafanya kazi. Kwa nini shule unadai kuwa shule linakosa wanafunzi wakati ni shule ambayo limefanya miaka mingi sana?
Bo, kwa kukosa wanafunzi, tulikuwa na wanafunzi wengi sana kufatana na hii wakati watoto wamekuja nani, serikali limekamata watoto kusoma bure, watoto wamekimbia kwa sababu wazazi wamekosa pesa, wakaona wabebe watoto kwenye watasoma bure, ndio maana watoto wamekosekana ku shule hii.
Na vipi unavyoishi na walimu, kwa sababu huenda kipindi cha nyuma hapo walimu walizoea kupata mshahara mnono kwa sababu ya orodha kubwa ya wanafunzi ambao mlikuwa nao. Sasa hivi wanafunzi wamepungua, nategemea huenda kuna malumbano fulani ambayo yanaweza kawa kutokana na mshahara. Je, kama wanafunzi wamekimbia, walimu pia nao?
Bo, kufatana na mshahara, kwa sababu walimu wanajua kwamba watoto wako wadogo na ile pesa yenyewe ambayo wanalipa wanaitia pale, wanaona gisi iko, wanaitia kutablo, wanatosha ile ya kuuza chaki, ile 10% ya kuuza chaki, na ile ingine yote ndio wanagaulia wa mwalimu, wanatumika vile tunatumika vile.
Mwisho wa siku wanafunzi, je, kuhusu masuala ya kutoa sertifika na kadhalika, je, wanafunzi wa hapa za darasa la sita la hapa lini wanafunzi wanakuwa na ule uwezo mkubwa kufaulu wote kwa jumla pasipo kupoteza hata mwanafunzi mmoja aidha wawili?
Kuanzia mdemila mpaka hivi tuna wanafunzi tulianza kupata certificat kuanzia mdemila mpaka hivi, yani kuna wanafunzi 10 tu ndio washakosa hapa kwa hii masomo,
Wanafunzi
wanafunzi 10 tu.
na mpaka sasa hivi ndio ungetutajia jina la muhusika mmiliki wa shule hili,
Muhusika wa masomo hii promoteur anaitwa kwa jina la Basaza wa Pengere Matie.
kwa shule ni la mtu kibinafsi kama ulivyotoka kuzungumza mheshimiwa kiongozi. Tulipenda kujua kuhusu serikali huwa iwapigi vita, kuwasumbua katika hali ya kodi, vitu na kadhalika.
Mbo, ni kawaida kulipa kodi ya serikali kwa sababu tuko ndani ya nchi ya Kongo, tunapasha kulipa kodi kama kawaida tu.
Huenda ningependa kujua changamoto ambazo zinakukumbaga aidha vikwazo. Kwa mfano unaweza kujikuta wazazi wanalia hali ni ngumu, huku walimu na wenyewe wanahitaji, wanakusumbua, kiongozi, tunahitaji mshahara wetu kwa sababu tuna familia nyumbani, vitu kama na hivyo. Wewe kama kiongozi unakuwa unatoa maamuzi gani? Kwa sababu huenda huko unaangalia upande wa pili wazazi hawana kitu, walimu na wenyewe wanakusumbua ili walipe manyumba, kwa sababu wengi wanaishi manyumba ya kupanga.
Mbo, kuhusu hiyo matatizo ninayo, lakini sasa kwa sababu niko na wa mwalimu wenyewe wananisikia, inakamata ile buku ambayo tunalipia ndani na wapatia kama vile moniteur wa kunifuata chini yangu, anapiga hesabu pesa ishaingia, na waambia wazazi wanalia kama kuna pesa. Na tukitazama kweli nchi yetu wazazi wanalia kuna pesa, wanakuja tuchunge, tusubiri, tusubiri siku fulani siku fulani.
Na wakati kifika vile hakuna pesa, tunakamata ile iliingia tunapatia wa mwalimu, wanaenda kutumia kwanza mashida zao nyumbani.
Na kwa jumla hapa kuna walimu wangapi, wanaume na wanawake wangapi?
Kwa jumla hapa kuna walimu wanaume watatu na wanawake watatu.
Shule linasoma ni asubuhi mpaka saa 6, aidha kuna baadhi ya wanafunzi wanasoma asubuhi mpaka saa 6, wengine wanaanza saa 6 mpaka saa 11, saa 12.
Tunasoma kuanzia asubuhi mpaka saa 6 tu basi.
Kuna kauli watu wazima wanapenda kusema kuwa sura si roho. Mwanamke anaweza akawa na sura nzuri ila akawa na tabia mbaya zaidi. Na nitaka kumaanisha kuwa kuhusu shule inaweza kaonekana hivi na muonekano wa hivi, ila nilihitaji kujua kiundani kuhusu ubora na elimu ambayo watoto wanajipatia.
Watu wanaona mjele wanakwambia, watu wanasema kwamba sura si roho. Unaweza kuona sura ni mbaya lakini roho ni nzuri. Unaweza kuingiza ndani ya masomo, unaona education walimu wanapatia watoto na unasema kweli hapa kuna education nzuri.
Na kuhusu muonekano wa kubadili mjengo, kwa sababu shule limefanya miaka mingi sana, miaka 20 mpaka sasa hivi linafanya kazi na bado linafundisha, na wazazi wanalipa frais de construction kama wanavyosema, wanavyotumia lugha ya Kimombo, frais de construction, wazazi wanalipa. Vipi kuhusu majenzi?
Mbo kuhusu majenzi, kwa kweli mwenye masomo ni mwanaume. Tangu tulianzia 2000 hapa kuna siku tuliomba franga ya majengo, lakini ingine maikole wanaomba franga majengo na wajenge, lakini yeye anatosha pesa yake kizenia alipata kwa ile pursa yake, ndio anauza majiwe, anauza matofali, anajenga nusu nusu. Kama ukiangalia hapa tuko mu construction, ni pesa yake anatosha binafsi, wazazi hawalipi ile mambo ya construction hapa kwa masomo yetu.
Licha ya mwenye shule kama yeye ndio msimamizi wa shule hili, vile vile wewe ni kiongozi mtendaji wa ofisi kubwa wa shule la Leruso, natumaini hivyo. Wewe kama wewe kiongozi, projet zako, maavenir yako kuhusu shule hili la kwako ambalo unaliongoza wewe, kipi ambacho unachoandaa ukifanya hapo kesho?
Mbo projet yangu niko najiandaa ni ili projet yangu ni kutengeneza kwanza masomo. Nikisha maliza kutengeneza masomo, nitaangalia gisi ya kuanza kutia sekondari yulu juu itakuwa niveau ya yulu etage, na hii ingine mo tunabomola, tunajenga, tunatia primaire. Ndio projet yangu niko nayo, Mungu akinisaidia tutamaliza mwa hii miaka iko nakuja.
Hauoni kuwapo kwenye wakati mgumu sana sasa hivi serikali imetoa ofa ya watoto wote kwanza kusoma bure, na bado wewe unajipa moyo na matumaini makubwa kusema kwamba hii ni kazi yako na utajituma kianaume kusema shule lako liendelee kuwa juu. Vipi kuhusu hilo swala, wewe kama kiongozi unafikiria vipi? Je, halitakuwa gumzo kubwa katika hali ya kufeli wewe shule lisi?
Mbo kwa kweli tutaendelea kwa sababu ile kidogo tunapata ile ya kwa wazazi wanatupatia na ile watoto wanalipa kwa masomo kama vile prime, ile pursa ya promoteur yetu tutakamata, tutakuwa hata ikuwe kidogo, ikuwe dolari 100, tunauza vifaa ya kutengeneza masomo ili masomo yaendelee.
Nataka nikuulize kuhusu mpango wa vitabu. Je, vitabu walimu kuna baadhi ya watu wako nje ya nchi na wana vitabu vingi sana vya kusaidia walimu ili waweze kuwapa watoto elimu iliyokuwa bora. Wewe kama kiongozi, kipi unaweza ukakihitaji? Je, vitabu vinatosha? Kuna upungufu wa nini? Na kipi unaweza ukafanya katika hali kuna baadhi ya watu watakuona katika hali ya kuomba msaada ili usaidiwe baadhi ya vitu?
Kwa kweli kuhusu vitabu, tuna upungufu wa vitabu kwa sababu tulikuwa na vitabu vingi hapa, na ile vitabu kwa sababu watu wapende maendeleo walikuja wakabomola biro wakabeba mavitabu vyote. Na kwa hiyo tunaweza kuomba hata msaada ili watusaidie kwa ile vitabu ambayo tunaweza kuwa navyo lazima sana.
Kwanza acha niseme pole. Kitu kingine, kuna wale wazalendo ambao wanapenda maendeleo ya hapa kwao DRC licha wanaweza kuwa wako nje ya nchi. Vile vile kuhusu masuala ya ofisi, ukarabati na kadhalika, kipi unaweza ukakisema ili wao wapate kusikia, maana ni watu ambao wako nje na wanapenda maendeleo ya DRC endelee kuwa juu kwa hali na mali.
Kwa hiyo wale wanasikia habari ya kwamba wanaweza kutusaidia hata ile msaada kidogo ya mavitabu wala kwende juu, kwa sababu masomo yaendelee, kwa sababu bila vitabu masomo haiwezi ikaendelea.
Naam, ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, ulikuwa nami mtangazaji wako Rashidi Lusambo Bruno aka Ken Bruno. Sijakuacha bado, nitahitaji kuzungumza na walimu wawili kama mwanamke mmoja ili upate kujua kipi ambacho kinaendelea na elimu ipi ambayo wanaipa watoto ambao wana.
Bonjour, merci.
Asseyez-vous.
Unavyoniona niko na mwanamama hapa kuwa ni mwalimu wa shule ya Rousseau na anafundisha hapa. Kwa mengi zaidi atapenda kujiuliza yeye ni nani. Ndugu mtazamaji, utapenda kulijua hilo, yeye ni nani na anafanya nini. Kwa karibu mama.
Ndio, kwa majina naitwa Mashauri Patience. Mimi ni mwalimu katika Complexe Scolaire Le Rousseau, mwalimu wa somo la nne.
Unafundisha somo la nne. Kidogo nikiangalia inaonekana wewe ni mama wa familia kweli, kwa sababu
Ndio.
sawa mwalimu, tungependa kujua kuhusu shule hili la msingi Le Rousseau, kuhusu matunzo. Wewe kama mwalimu, vipi mnaishi na wanafunzi wako hapa?
Hapa kule Rousseau tunaishi na wanafunzi vizuri, useme tu wanafunzi wako na tatizo. Kuna wakati unakuwa uko unawafundisha, wengine wako michezo, me tunakuwa tunawaencadrer tu bien na leçon inapitikana mzuri.
Na wewe kama mwalimu unavyoona wanafunzi wako hivyo, kuna baadhi ya wamoja wanakufuata ukiwa unawafundisha na kuna baadhi ya wengine wanaikalia kazi ya kufanya fujo, kwa sababu ni wajibu wako. Licha kwanza mwalimu, wewe ni mwanamke na siku zote ni mama, na nikiona ni mama wa familia, ni wajibu wako kutunza watoto. Watoto kama hao, kipo unawashauria sana katika hali ya kuwaweka sawa, maana wazazi na wajisikie raha kuwa watoto wao wanasoma sehemu kuna elimu nzuri.
Ndio. Nawashauria waache fujo na wanifate, wafate vile ambavyo kile ambacho kimewatoa nyumbani. Anapashwa kufika shuleni na kujiuliza, wazazi wakijiuliza mbona watoto wangu hawafati, lakini wakati namuelimisha tu vizuri darasani, mtoto anapashwa fata, na kama gisi tunavyoona salle yote iko bien, iko calme, ndo vile tu.
Na ugumu upi ambao unauona wewe hasa ukiwa na wanafunzi, aidha ugumu wowote tu kwenye shule hili?
Ugumu, hakuna ugumu mkubwa zaidi, ni hiyo tu wanafunzi, kuna wakati wanafujo, kuna wakati unawafundisha hivi, hasa kama saa hizi za saa 5 ameshasikia njala, hakuna gisi tena utawaambia vitu wasikie, kila mtu anakuwa mapense zake zake.
Na swali la mwisho kabla ya kumalizia kipindi chetu hichi hapa cha hapa na pale, ni unaonekana kweli wewe ni mwanamke mwolewaji.
Ndio.
Sijui unafanyaje kazi za ndani na uje kufundisha na utoke pale kumpigia mwanaume saa ngapi?
Kazi za ndani ile ni accessoire, nitaamka asubuhi na mapema, mimi nafanya kazi, natayarisha watoto na mimi najitayarisha nakuja shuleni, nikitoka na mimi naenda kuprepare chakula.
Na kwa wale ambao wanaokutazama, kwa wale ambao wanakutazama wewe mwalimu, kipi kifanyike? Aidha unaweza ukawa na shida ya kipi kiongezeke kwenye shule hili la Rousseau ili iendelee kuonekana shule yenye kuwa na muonekano mkubwa sana kama shule zingine hapa mjini Uvira.
Zaidi nitaomba kwa wazazi ambao wanatupa wanafunzi, wajitahidi wanafunzi wa hapa masomo yetu, wanafunzi wapendagi kukuya na nywele zenyewe ziko kuchafu au kusema Kiswahili. Wazazi wanapaswa kujitahidi kuhimiza watoto kufika mapema shuleni, na kia kuongezwa, naweza nikasema darasa tu, wazazi wanaweza wakajitahidi kwa kuongeza madarasa.
Naam, ndugu mtazamaji, hilo lilikuwa ni ombi la mwalimu wa darasa la 4 wa shule la msingi la Rousseau. Acha twende kumalizia kipindi ambacho kilikuwa kinaletwa nami mtangazaji wako Rashidi Lusambo aka Bruno, bila kumsahau mwandalizi mkubwa ambaye anayekufanya wewe endelee kutuona kwenye channel yetu ya YouTube ni Mheshimiwa Abema Charles. Kitu kingine usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufanikiwa na kujua mengi kupitia Tanganyika TV. Ciao, tukutane wiki nyingine.